Msanii Nandy ameibua gumzo kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya mahojiano ambayo ameweza kuyafanya na kuulizwa maswali kadhaa kuhusiana na ukaribu wake kati yake yeye pamoja na Zuchu. Inafahamika kwamba Zuchu ni msanii wa kike ambaye ni kompetita mkubwa sana kwa Nandy. Ukizungumzia listi ya wasanii upande wa kike ambao wanafanya vizuri sana hapa Bongo, hutoacha kuwazungumzia hawa vinara wawili, Zuchu pamoja na Nandy. Na hii ni kutokana na mzunguko pamoja na mfumo mzima wa kazi ambazo wanazifanya, lakini pia idadi kubwa ya streams pamoja na viewers kwenye digital platforms mbalimbali. Ukitembelea katika platforms ambazo hutumia kusikiliza na kudownload music kama vile Apple Music, Boomplay, iTunes, Spotify, Deezer pamoja na mitandao mingine mingi, bila kusahau YouTube, ni sehemu ambazo zina numbers kubwa sana kwa Nandy pamoja na Zuchu. Huyo ndio kinachofanya kinaonyesha ukubwa wao zaidi. So katika moja point kubwa ambazo zinakumbukwa zaidi na watu wengi wamebaki midomo wazi na kushangazwa ni mara baada ya Nandy kuulizwa ukaribu wake na Zuchu. Nandy alifunguka na kusema kwamba yeye na Zuchu wako na ukaribu, mara kadhaa huwa wanawasiliana, lakini kwenye swala zima la ukali kwamba nani ni anajua zaidi ama nani ni fundi wa muziki kuliko mwenzake, hapo Nandy kidogo akaleta ukakasi kwa kusema kwamba yeye ni independent artist, ni msanii ambaye yuko na management yake na timu yake, lakini hayuko chini ya uongozi wa lebo fulani. So na kwa makubwa anayoyafanya anahitaji apewe pongezi kubwa sana, sababu amejipambania licha ya kuwa ameshikwa mkono na watu wengi, lakini bado nguvu yake inaendelea kuonekana, tofauti na Zuchu ambayo lebo inamwekezea pesa nyingi kumfanyia promotion na kila kitu, lakini kwake yeye amekuwa akipambana yeye mwenyewe. So Nandy amedai kwamba Zuchu ajipange akitaka kushindana na Nandy kwa sababu anajiamini katika kila anachokifanya katika kila engo. Kama ni collaborations za international, Nandy naye ameshafanya nyingi tu. Ana collaboration na Oxlade, ana collaborations na Koffi Olomide pamoja na wasanii wengine wa kutoka nje, na Zuchu naye pia ana collaborations hivyo hivyo. Lakini kwa upande wa numbers pia Nandy ana nyimbo ambazo zina streams nyingi na Zuchu ana nyimbo ambazo zina viewers na streams pia nyingi. So upande pia wa mafanikio, Nandy kama tunavyofahamu ana biashara za urembo pamoja na masuala mazima ya fashion. Lakini pia Zuchu yeye tunaona na kusikia kwamba ana biashara zake pembeni ambazo hajaziweka bado public kwa mashabiki. Na Nandy pia ana biashara ya apartments, yani nyumba za kupangisha huko Goba na vitu kama hizo hapo. So hiyo yote inaonyesha kwamba Nandy anaamini yuko juu zaidi.